Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Wednesday, the day of families.
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Dukomeje ya sengesho ryo gusenya ibicaniro.
Tunaendelea na yale maombi ya kuvunja madhabahu.
Igihe cyo gusenya ibicaniro.
Tupo kwenye msimu wa kuvunja madhabahu.
Uyu munsi tugeze ku cyiciro cya gatanu,
Leo tumeingia hatua ya tano,
gucagagura iminyururu y'ubukene
kukata zile kamba za umaskini
cyangwa se indi minyururu yose iboshye ubuzima bwawe.
au kamba zingine zozote zinazofunga maisha yako.
Narakubwiye ngo buri kintu cyose kibaho ku buzima bwawe,
Nilikwambia kila kitu kinachotokea kwa maisha yako,
iherezo nta handi kikuganisha mu bukene,
mwisho wa hayo yote yanakupeleka kwenye umaskini.
kuko dayimoni mubi mu buzima bw'umuntu ni ubukene.
Kwa kuwa pepo mbaya katika maisha ya mtu ni umaskini.
So ugucagagura iminyururu rero y'ubukene.
Sasa kukata hizo kamba za umaskini,
Uyu munsi turavuga ku bintu nka bitatu.
leo hii tunaenda kuzungumzia mambo matatu.
Icya mbere ni ugucagagura umukungwe w'ubukene. Umukungwe ni iki kintu gifatanya umwana na nyina akivuka.
Cha kwanza, tunaenda kukata kile kitovu.
Cordon.
Ina maana ni ule muunganiko wa mama na mtoto.
Cordon. So urabona iyo umwana akivuka
Unaona mtoto anapozaliwa
hari icyo bita cordon, uyu mukungwe umufatanishije na mama we.
kuna kile kiunganishi cha mama na mtoto.
Uyu rero ni ugaburira umwana akiri mu nda.
Ile sasa ndo inampa mtoto chakula akiwa bado yupo tumboni mwa mama.
Iyo umwana avutse bamutandukanye na mama bakawukata.
Sasa na mtoto anapozaliwa wanamseparate, wanamtenganisha na mamae.
So hari abantu benshi batazi aho icyo kintu cyabo cyagiye.
Sasa kuna wengine sasa hawajui sasa kile kitovu chao kimepelekwa wapi.
Urabizi abantu benshi babirogeweho.
Unajua watu wengi wamelogwa kupitia njia hizo,
Abantu benshi ntibazi iyo byagiye.
hawajui kabisa viko wapi.
Rero ni ibintu bikorerwaho ubupfumu bukomeye,
Sasa pale kwenye kitovu wanafanya mambo ya matambiko na uchawi, na inafanya maisha ya mtu hayawezi kufika popote pale.
bigatuma ubuzima bw'umuntu butagira aho bugera. So niyo mpamvu uyu munsi hari kugutandukanya tugaca uwo mukungwe.
Leo hii sasa tunaenda kukutenganisha na hicho kitovu.
Ibyakorewe kuri uwo mukungwe
Vilivyotendeka kwenye hicho kitovu vitoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
bikava ku buzima bwawe mu izina rye, bive ku mibereho yawe.
Viachie maisha yako ya kila siku.
Icya kabiri, kwitandukanya na karande yose,
Cha pili, kujitenga na laana yoyote,
karande zose.
laana zozote.
So ni imyuka ikomoka mu miryango, karande
Hizo ni zile laana zinazotoka kwa familia, kwenye ukoo.
ni ibintu usanga byakurikiye ababyeyi bawe ku magenerasiyo n'amagenerasiyo.
Yaani ni zile laana zilizofuata wazazi wako generation ukoo kwa ukoo,
So ugasanga nawe byaragufashe,
na wewe sasa unajikuta upo kwenye huo mkumbo.
aba ari sheni ndende y'ubuzima.
Yaani hiyo ni cheni ndefu ya maisha.
So icyo kintu gutandukana nacyo
Sasa jambo hilo kutengana nalo
kereka gusa kugikata,
ni kukikata tu.
ariko ubundi usanga cyakomeje ku buzima bw'abantu.
Kisipokatwa kinaendelea kwa maisha ya watu.
Icya gatatu, gukuraho ipfunwe cyangwa se ikimwaro kiri ku buzima bwawe.
Cha tatu ni kuondoa ile aibu iliyopo kwa maisha yako.
So hari igihe uba ugasanga ufite ikintu cy'ikimwaro kiri ku buzima bwawe.
Kuna muda wewe unaishi unakuta kabisa kwenye maisha yako kuna aibu ipo,
Iki kimwaro gishobora guterwa n'ubukene,
na hii aibu inaweza ikasababishwa na umaskini.
gishobora guterwa n'uko uteye,
Hiyo aibu inaweza ikasababishwa na wewe ulivyo.
gishobora guterwa n'aho wavukiye.
Hiyo aibu inaweza ikasababishwa na mahali ulipozaliwa.
Hari ikintu kiba kiri ku buzima bwawe
Kuna kitu kinakuwa kwenye maisha yako,
ukumva utari fier w'ubuzima,
yaani wewe kabisa unajisikia hufurahii maisha,
ntabwo uri fier, ntabwo uri proud y'ubuzima bwawe,
huna furaha kabisa, hauna furaha na yale maisha ya kwako,
kubera ko ni ikimwaro ku buzima bwawe.
kwa kuwa ni aibu kwa maisha yako.
So uwo ni umwuka rero uba utsikamiye ubuzima bwawe.
Kwa hiyo hiyo ni roho pia inakuwa imeshikilia maisha yako.
Ibyo ni ibintu bitatu tugomba gucagagura.
Hayo ni mambo matatu tunaenda kuyakata.
Noneho fatanya nanjye gusenga iri sengesho.
Sasa ambatana na mimi kuomba maombi haya.
Vuga uti mu izina rya Yesu, ndacagagura umukungu wose Ubukene.
Useme kwa jina la Yesu, Ninakatakata kila kamba ya umaskini.
Stop. Icyakorewe ku mukungwe wanjye,
Chochote kilichotendeka kwenye kitovu changu,
ibyavugiweho,
maneno yaliyotamkwa, maneno waliotamka,
amagambo babivugiyeho, ibyo abarozi babikoreho,
kitu walichokifanya wachawi, waganga walichokifanya,
ibyo abapfumu babikoreho, nitandukanije nabyo mu izina rya Yesu.
ninajitenga na hayo yote kwa jina la Yesu.
Tangura gusenga muri aka kanya, fata umwanya usenge, itandukanye n'uwo mukungwe wawe,
Anza kuomba muda huu, chukua muda uombe, jitenge na kitovu hicho.
aho wari ufatiwe, aho wari ufungiye, itandukanye n'icyo kintu mu izina rya Yesu.
Mahali popote uliposhikiliwa, mahali popote ulipofungiwa, jitenge kabisa na kitovu hicho, jitenge na nguvu hizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Itandukanye n'izo mbaraga mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo icyakorewe ku mukungwe wawe
Ninatamka chochote kilichofanyika kwa kitovu chako,
ndagitandukanije nawe mu izina rya Yesu.
ninakitenga na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Aho bakumanitse, aho bagufungiye, aho bagutaye, amagambo bakuvuze ko uyu munsi nyatandukanije nawe
Mahali walipokutundika, mahali walipokufungia, mahali walipokutupa, maneno waliosema, leo hii yote ninayatenga na wewe kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Sema amen.
Sema amina.
Vuga uti mu izina rya Yesu nitandukanije n'akarande yose,
Sema tena, kwa jina la Yesu. Ninajitenga na laana yote.
uyu mwuka wose wa karande,
Huyu roho wa laana,
uyu mwuka ukurikirana umuryango,
huyu roho unayefuatilia familia yangu, huyu roho uliofuatilia generation za kwangu, huwa unaleta matatizo, unaleta umaskini kwa maisha yetu, huwa unaturudisha nyuma.
uyu mwuka ukurikiranye ibisekuru byawe, uhora uduteza ingorane, uteza ubukene ubuzima bwacu, uhora udusubiza inyuma. Iyi karande iduteza ibibazo, iyi karande y'amaksida,
Hii laana inayotuletea matatizo, hii laana ya maajali, hii laana ya mashida, ninajitenga na laana hiyo muda huu, kwa namna yote ile walivyofanya, kwa namna yote vilivyoshika familia yangu, leo hii mimi ninajitenga na laana hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
iyi karande y'ingorane, nitandukanije nayo muri aka kanya. Uko byaje kose ku muryango, uko byafashe umuryango wanjye kose, uyu munsi wa none nitandukanije nabyo mu izina rya Yesu. Tangura gusenga uherereye, itandukanye nabyo, atura izina ry'igisekuru cyawe, tandukanye n'icyo kintu, icyo cyagufashe kuva ku babyeyi bawe, itandukanye nacyo muri aka kanya mu izina rye.
Anza kuomba mahali ulipo, jitenge na laana hizo. Tamka kabisa jina la ukoo wako, tenge na laana hiyo. Hicho kilichokushikilia kuanzia kwenye wazazi wako, jitenge muda huu kwa jina la Yesu Kristo.
Uwo mwuka ugukurikirana uve ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Hiyo roho inayokufuatilia iachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Mu mbaraga z'umwuka wera ndagutandukanye n'iyo karande ubukene, ndagutandukanye n'iyo karande ubushomeri, ndagutandukanye n'iyo karande yo gukenyuka.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninakutenga na laana hiyo ya umaskini. Ninakutenga na hiyo laana ya ukosefu wa kazi. Ninakutenga na hiyo laana ya kifo cha mapema, na imekwisha kwa jina la Yesu Kristo.
It's over in the name of Jesus. Birarangiye mu izina rya Yesu.
Imekwisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ngutandukanije n'izo mbaraga, mbohoye ubuzima bwawe mu izina rya Yesu.
Ninakutenga na nguvu hizo. Ninafungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Uwo mwuka wa karande, uwo mwuka ukomoka ku bisekuru byawe, amagenerasiyo n'amagenerasiyo, ndawirukanye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Huyo roho wa laana, huyo roho wako anatoka kwenye generation na generation, ninamfukuza kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen, amen.
Sema amina. Amen.
Vuga aka kanya ndakuraho ikimwaro cyose cyari kiri ku buzima bwawe.
Sema muda huu ninaondoa kila aibu iliyokuwa kwenye maisha yangu.
Uyu mwuka wose unkurikirana w'ikimwaro
Huyu roho wa aibu anayonifuatilia ninaukatakata kwa jina la Yesu Kristo.
ndawucagagura mu izina rya Yesu, ndawukura ku buzima bwanjye.
Ninauondoa kwenye maisha yangu.
Wa mwuka mubi w'ikimwaro
Wewe pepo chafu wa aibu, ninakufukuza kwa maisha yangu.
ndakwirukanye ku buzima bwanjye, ndakwirukanye ku mibereho yanjye.
Ninakufukuza kwa maisha yangu ya kila siku.
Uyu mwuka wo gukorwa n'isoni, uyu mwuka wo kumaramara,
Huyu roho wa aibu, huyu roho wa kufezea, ninauondoa kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
ndawukura ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Wa mwuka mubi we, mvako mu izina rya Yesu.
Wewe roho chafu, nitoke kwa jina la Yesu.
Ndaguciye ku buzima bwanjye, nitandukanije nawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Nimekukata kwa maisha yangu, nimejitenga na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndavuze ngo umwuka mubi wose ugukurikirana
Ninatamka kila roho chafu inayokufuatilia, inayokufanya wewe unatembea ukiwa unajiona aibu, unayoleta aibu kwako, ninaufukuza kwa maisha yako.
utuma ugenda ufite isoni, ugushyiraho ikimwaro, ndawirukana ku buzima bwawe. Umwuka wose utuma utaba proud w'ubuzima bwawe,
Huyo roho unayokufanya wewe usifurahie maisha yako, ninamfukuza kwa jina la Yesu Kristo.
ndawirukana mu izina rya Yesu, ndawukuraho mu izina rya Yesu.
Ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Umuzigo wose wari uguhetamishije ndawukuye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Kila mzigo uliokuwa umekubebesha ninauondoa kwa maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ndatangaje guhera uyu munsi wa none utandukanye n'uwo mukungwe w'ubukene,
Ninatangaza kuanzia leo hii, wewe umejitenga kabisa na hicho kitovu cha umaskini.
ngutandukanije n'uwo mwuka wakorewe ku mukungwe wawe
Ninakutenga kabisa na hiyo roho walioitengeneza kupitia kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Ngutandukanije n'akarande wawe wa papa na mama wawe
Ninakutenga kabisa na laana hizo zote za ukoo
Uwo muvumo wagukurikiranaga nkukuye ku buzima bwawe, nkuyeho isoni zose ziri ku buzima bwawe
Hiyo laana iliyokuwa inakufuatilia ninaiondoa kwa maisha yako. Ninaondoa aibu yote iliyokuwa kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu, amen.
Amen.
Ibuka nimero ya telefone ni uguteranya 154 743 942 757.
Kumbuka namba ile ya simu +254 743 942 757.
Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Kiri pamoja na mimi maombi hai.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Naho ku munsi wa gatatu ibuka gusangiza abandi iki kiganiro.
Amen. Tutarudi kuonana siku ya Jumatano. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, shalom.
Shalom shalom.